Mwiba, lazima niwe mkweli, ni mwiba. Serikali za vijiji kutoa ardhi kinyume na matakwa ya sheria. Baadhi ya viongozi na vitongoji wa vitongoji, mitaa, vijiji na kata kutoa ardhi kwa wananchi au wawekezaji kinyume na utaratibu wa sheria inavyotaka. Mimi ni mwenyekiti wa kitongoji, nimemuuzia mwekezaji ekari 200. Mwenyekiti wa kitongoji, nguvu hii umeitoa wapi? Wewe jambazi, wewe ni mhujumu uchumi, wewe unatakiwa. Wakati mwingine hata TAKUKURU tunawachosha bure. Wewe chukua polisi, peleka mahakamani, huyu ni jambazi, anafunguliwe kesi. Una mamlaka gani wewe mwenyekiti wa kitongoji kuuza ardhi ya kijiji? Wewe mwenyekiti wa kijiji una mamlaka gani ya kuuza ardhi? Wewe kamati sijui nani mtendaji, mimi ni mtendaji wa kijiji, sio mfalme. Wewe ni mtumishi wa watu. Mtendaji wa kijiji mtu mdogo sana huyo. Huhusiki kwa mujibu wa sheria, huhusiki na masuala ya ardhi ya kijiji wala ardhi ya serikali. Huna mamlaka. Tumeshauza tayari. Kwa hiyo tumeshauza. Umeuza yako. Na wengi wanaodai ardhi tunayoitoa serikali huwa wana inflate, wanaweka bei kubwa sana, wanaiweka thamani ambayo haipo. Sasa wale valuer wa serikali, watumishi wa serikali wanaofanya kazi ya valuation wawe waadilifu na Watanzania wenye uzalendo wa dhati, na wafanye iliyo kweli badala ya kuidhuru serikali, lakini pia wasimdhuru yule aliyewekeza. Haya, tukienda hivyo na tukawa kweli, migogoro mingi itakwisha. Lakini pia makazi haya na ardhi hiyo, ardhi ipimwe, kila mmoja awe na hati miliki. Kazi ya upimaji wa ardhi ni kazi takatifu, ili tuondokane na migogoro hii inayotokea. Kwa hiyo kuwaacha wananchi mpaka wapande milimani. Kwa hiyo lazima tuingie kwenye mipango halisi ya upangaji wa ardhi zetu, badala ya kuwaachia wananchi wanajenga kiholela tu. Sasa wakishajenga wakakaa hapo miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne, kuja kuwaondoa ni gharama kubwa. Wanakwambia ulikuwa wapi? Mtaanza kukimbizana mahakamani na kadhalika na kadhalika, na gharama kubwa sana. Tuondoe gharama hizo kwa kupima ardhi kabla na kuweka beacon kabisa, hapa mwisho ndiko tulikopanga. Wewe ukijenga tu holela, asubuhi kumekucha. Vijiji vinaanzishwa kwa sheria namba 7 ya mwaka 1982, sheria ya serikali za mitaa, mamlaka za wilaya namba 7 ya mwaka 1982. Na yule kiongozi kwa mujibu wa kifungu namba 23 inaeleza wazi afisa ambaye atakuwa na uwezo wa kusajili kijiji. Lakini sasa mara zote kijiji hicho kinasajiliwa vipi katika ardhi ya Tanzania? Mamlaka nyingi hapa za usajili wa vijiji zimekuwa holela, kwa sababu hata ardhi iliyohifadhiwa kwa ajili ya misitu, kwa ajili ya TAFORI, kwa ajili ya mbuga za wanyama, kwa ajili ya nini, wanakwambia sisi tuko hapa tunaomba usajili wa kijiji. Mnasajiliwaje? Na halafu baada ya hapo wanasajili kijiji hicho bila kuangalia sheria zingine, sheria za ardhi na sheria zingine zilizoanzisha hizo mamlaka. Na ndiyo chanzo kikubwa cha migogoro mingi. Mbona sisi tumeletewa maji, tumeletewa umeme, tumeletewa shule? Mmeletewa shule, hii ardhi mliipataje? Sisi tulivamia, ilikuwa tu hivi basi. Tuangalie sana hii. Tuangalie sheria zetu zitusaidie. Ni ukiukaji wa sheria na sehemu nyingi zimesababisha migogoro ya ardhi kati ya wananchi, kati ya hao wananchi wa hicho kijiji, uongozi, na hatimaye kufika mpaka mahakamani na migogoro ya mipaka na hivi. Kwa hiyo ninasema kwamba ili kijiji kianzishwe ni lazima uwepo utaratibu huo uliowekwa kisheria Ndipo kijiji hicho kiweze kusajiliwa na kipate hati ya usajili. Bila taratibu zinazostahili, tumeanzisha vijiji kwenye mbuga za wanyama, kwenye hifadhi za misitu, idara ya wanyamapori, tumeanzisha milimani, tumeanzisha wapi, na kuzaa vurugu ambayo haina sababu. Na sisi kama viongozi hapa tunahusika.